Kubali kufunga ndoa. Umeona kwamba tutafunga ndoa, tutaachana mimi na yeye, kama mmoja wetu atafanyaje? Atakufa.
Mtazamaji wa Msasa Online ambaye unatutazama popote pale ulipo duniani kupitia akaunti zetu YouTube, Facebook pia na mitandao yetu yote ambayo tunapatikana Instagram kote huko. Asema asante sana kwa kuungana nasi tena kwenye hii hapa inaitwa Msasa Exclusive, na leo tumefunga safari mpaka maeneo ya Buza kwa Bibi Kibonge, si sawa?
Kwa mama Kibonge.
Mama Kibonge. Naam, kwa Mama Kibonge ndivyo ambavyo kunafahamika hivyo. Kwa tumefunga safari mpaka huku ili kuja kuzungumza na kapo ambayo ina trend sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona kupitia media mbalimbali kapo hii imeweza kutrend na watu wengi sana wameweza kuizungumzia na imepata nafasi kubwa kunako huko mitandao ya kijamii. Tukasema sio vibaya pia tukaja tukapiga nao story kwa sababu tulipokea maoni mengi sana, ujumbe mwingi sana kwenye mitandao yetu kwamba jamani, hebu sasa twendeni tukaone pia nini ambacho kinaendelea kuhusiana na hiyo kapo. Kwa hiyo tukasema kwa sababu wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa taarifa zetu na stori zetu umesema unahitaji kujua pia kupitia hapa Msasa kuna maswali mengi ambayo pengine hayajajibiwa vizuri, pia uweze kuyaona. Basi tukasema sio vibaya, wacha tufunge safari ili tuweze kufika hapa na tuweze kuzungumza nao baadhi ya maswali ambayo pengine ulikuwa unajiuliza ama vitu ambavyo ulikuwa bado hujavipata vizuri. Kwa hiyo kwa faida ya wewe ambaye pengine hujabahatika kuona kabisa interview yao sehemu nyingine, basi tutaanza kidogo tu watupe utangulizi ama utambulisho wao, walifahamiana vipi na pia nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yao. Kumbuka tu ni Bwana Kitenge lakini pia na mchumba wake. Sasa ndoa tulisikia Jumapili, je, imefungwa au bado? Tutakwenda kusikia hapa. Kwa hiyo tunafahamu Kitenge ana miaka umri wa miaka 21 na mama pale yeye ana miaka 49. Kwa hiyo wao watazungumza vizuri na tutakwenda kufahamu mengi sana. Karibu sana, tuende pamoja. Mimi naitwa Godson na nyuma ya kamera ni Nasoro Tanzania. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Fresh kabisa.
Fresh.
Harakati zinasemaje?
Namshukuru Mungu.
Vipi sasa Jumapili tulitegemea mambo ya ubwabwa, vipi yalishafanyika?
Hayakufanyika kwa sababu bado kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa.
Tutazungumza. Lakini sasa kuna mtazamaji ambaye amesikia kuhusiana na kapo yenu na angependa kufahamu kidogo baadhi ya mambo. Kwa yule ambaye hajabahatika kabisa kuona, tunataka tupate utambulisho kidogo, mlifahamiana vipi na mahusiano yenu yalianza vipi? Kwa hiyo tutakwenda kuanza kwa namna hiyo. Jitambulishe kwanza, ambaye pia hajabahatika kufahamu uweze kufahamu.
Mimi jina langu kamili naitwa Aizi Kitenge. Yeah.
Kitenge. Hey, na mama hapa.
Mimi naitwa Aisha Manzi.
Okay, safi sana. Hebu tupe kidogo utangulizi. Watu wanataka kufahamu pia, kwa wale ambao hawajabahatika kufanya hivyo kwa faida yao. Hebu tuambie mlikutana vipi na mahusiano yalianza vipi? Tutazungumza kidogo, lakini pia mama atazungumza.
Tulikutana kwenye basi. Umeona, nilikuwa naenda Karume na yeye kumbe alikuwa anaenda kwa Karume, ila tulikuwa tumekaa siti moja. Umeona, sasa bibi hapa alisahau pochi lake la pesa nyumbani kwake. Umeona? Basi ilipofika muda wa kwenda kuchukua nauli yake, amechukua pote, alipofika kwake anajiangalia akajigundua, nimesahau. Sasa unajua kama kawaida jinsi walivyo Makonda, wakaanza purukushani pale, purukushani maneno maneno. Sasa mimi ikaniuma, nikaona kipindi kwa haja mtu wangu bado, nikaona mbona mtu kama mama yangu anadhalilishwa matusi na nini. Nikamwambia nataka nikulipie. Akasema basi poa. Ndio nikamchukua nauli nimemlipia. Nimeenda kufika Karume nashuka, kumbe naye anashukia hapo hapo. Aliposhuka ndio tukawa tumewasiliana. Naona unashukia hapa hapa eh. Sawa, naomba nisaidie namba zako za simu. Yeye akaniomba namba zangu mimi. Nikawa nimempa basi mawasiliano akaanzia hapo. Yeah.
Baada ya mawasiliano kuanza, mama, hebu tupe reaction kwanza. Mara tu baada ya kijana kukulipia nauli pale, ilikuwaje? Ni pale pale ulivutiwa kuwa na yeye ama ilikuchukua muda baada ya kuchukua mawasiliano na kuanza kuwasiliana naye? Na nini, hebu tupe picha kidogo.
Hapana, haikuwa pale pale kwamba kuna kitu labda kiliingia kwa ajili ya kumpenda, hapana, ila kwa pale niliomba namba baada ya kufarijika tu vile alivyokuwa amenilipia nauli. Kwa hiyo nikachukua namba kutaka kumfahamu zaidi. Kwa hiyo kila siku nilivyokuwa nafanya mawasiliano naye ndipo mazoea yalipokuja na ukaingia upendo.
Ni muda gani sasa toka mlivyokutana kwenye daladala mpaka sasa hivi?
Ni mwaka mmoja na nusu sasa.
Bwana, mwaka mmoja na nusu. Kwa nini imechukua muda mrefu sana mpaka kuja kufahamika kwamba kumbe kuna kapo bwana, mwaka mzima, lakini mwaka huu ndo imekuja kufahamika? Ni kipindi kirefu kidogo.
Nahisi labda tukio la pete nahisi ndio liliwashtua watu baada ya kuona imefikia hatua ya kufunga ndoa tena, watu wakashtuka kwa sababu walijua labda ni kitu ambacho kitapita tu.
Kitu gani hasa kilisema bwana, da, wacha niwe na huyu kijana? Yaani bila shaka ulikuwa na ndoa, si ndio?
Ndio.
Na mlibahatika kupata watoto.
Ndio, watatu.
Na wakati unakutana na kijana mlikuwa mmeachana kwa kipindi gani? Yaani wewe na mume wako mlikuwa mmeshaachana kwa kipindi gani? Ulikuwa una muda gani ambao uko mwenyewe?
Miaka 3.
Kwa miaka mitatu hakuna mahusiano yoyote.
Sikuwa na mahusiano.
Kwa ukaona sasa hapa nimepata kijana ndio wakati sahihi. Na kwa nini ilikuwa huyu kijana?
Wakati nimekaa hiyo miaka 3 nikasema kwa sasa nitajipanga kwa vigezo vyangu kutafuta mtu ambaye atakuwa sahihi kwangu. Kwa baada ya kukutana na Isaac nikaona ni mtu sahihi ambaye vile vigezo nilikuwa navitaka anavyo.
Kwa hiyo moja kwa moja ni wewe ndiye ambaye ulianzisha ili huu uhusiano utaka kuwa naye.
Ndiyo, ni mimi.
Okay. Sawa sawa. Okay, mwaka mmoja sasa na tukio la kuvisha pete ndivyo lilianza. Nani alitoa ili wazo la kumvalisha mwenzake pete?
Ni mimi kwa sababu ni watu tumekaa mwaka mmoja na nusu. Kaambia sasa mke wangu mimi nimechoka kuzini. Oh, ni bora tu kwa vile tunapendana sana. Umeona, ni bora tufanyaje, tufanye ndoa. Umeona? Bora tufanye ndoa, tuache kuishi kwa dhambi. Umeona, kwa sababu tukiendelea kuzini hivi huwezi kujua mwisho wangu ni lini wala mwisho wako na wewe ni lini. Akasema ni jambo nzuri. Basi ndo taratibu zikaanzia hapo za pete na nini mpaka dakika hii tunaelekea kwenye ndoa.
Okay, wakati mama anakuapproach wewe au uko kwenye mahusiano?
Ya, sikuwa kwenye mahusiano.
Na kipindi cha nyuma lakini pia ulishawahi kuwa na mahusiano.
Ndio.
Na sababu za kuachana zilikuwa ni zipi?
Kama unavyojua vijana tena, umeona leo utakuta meseji, kesho utapigwa simu na huyu, utamkuta amesimama na huyu, ukiuliza ni maneno nini. Mpaka nikaona hapa mjini nimekuja kutafuta hela, umeona. Sasa nikisema niishi kwa kuendekeza zile drama za wanawake ndashindwa kutafanyaje kufanya mambo yangu. Nikaamua niachane na mapenzi, niwe busy katika kutafuta pesa. Mwisho wa siku naona nakutana na mwanamke ambaye nahisi ni chaguo au ni sehemu sahihi kwangu.
Wewe unafanya shughuli gani?
Kwa sasa hivi kwa sababu mke wangu ni designer, umeona, ni designer na biashara yake imefika mbali zaidi mpaka mikoani huko. Kwa hiyo baada ya kuwa naye pamoja, kuna baadhi ya vitu alinielekeza kama vipimo na nini. Kwa hiyo shughuli ikitokea mbali nakuwa nasafiri mimi, nachukua vipimo namletea, au ikitokea nasafirisha mzigo mbali ni mimi, umeona. Kwa hiyo sasa hivi niko kwenye mzunguko huu wa mke wangu.
Mama, wewe kwa hiyo ndo unafanya kazi gani? Hasa mbona kijana pia na ameingia kwenye ni design ya nini? Kwa hiyo mtu anaweza kujiuliza designer wa kitu gani?
Mavazi.
Okay, unashona.
Nashona mavazi ya aina zote.
Kwa hiyo kijana bwana, wanasema bwana, kama paka umemuingiza kwenye kazi zako, inawezekana bwana uliona bwana nataka nimlee kijana huyu bwana. Kama ambavyo wanasema hivi kulingana na umri, wewe una miaka 49, yeye ana miaka 21. Kwa ukitazama hapo maana hata wakati mnakutana maana alikuwa na miaka 20. Kwa wanasema ni kama tu ulisema bwana, kijana huyu nimleta nisaidie kazi zangu na hapa hapa tutengeneze mahusiano.
Hapana, kwa sababu wakati nakutana naye yeye mwenyewe alikuwa na juhudi za kujishughulisha na alikuwa anapata kipato chake. Na mimi kwenye shughuli zangu nilikuwa natoa pesa kuwalipa watu kwa ajili ya kunisapoti kazi. Kwa hiyo nikaona kwa nini nitoe hela iende nje wakati yupo mtu ambaye anaweza kusimama yeye na hela ikaingia ndani badala ya kutoka.
Kwa kijana anaposema mteremko bwana, unaona mseleleko hapa tunaenda vizuri. Sivyo?
Imekailishwa, yani unajua watu wamekaili hivyo kwamba ukiona mahusiano ya mtu age imeenda, hasa mwanamke afu mwanaume akiwa na umri mdogo, umeona? Wengi wanajua labda ndio mambo yao, sijui wanasemaga nini kibenteni sijui, lakini hapana, umeona. Sasa wakati mwingine mnapendana mkiwa age tofauti. Na mimi nashangaga sana, lakini ukikuta mwanaume ana umri mkubwa Mwanamke ana umri mdogo inakuwa yani haina tatizo, ila ukimkuta mwanaume ana umri mdogo, mwanamke ana umri mkubwa, tatizo. Sijui kwa nini. Hasa nashangaa kwa nini mimi na mke wangu inakuwa ni gumzo. Nashangaa kabisa.
Kwa ni sawa. Okay, tuje kwenye swala zima la wazazi. Watu pia wanajiuliza sana, wanasema bwana, ni muhimu pia baraka za wazazi kuwepo ndani ya ndoa. Umeona, ili basi mahusiano yaweze kwenda vizuri, ni muhimu sana baraka za wazazi. Pande zote mbili, tukianza na upande wa mama, kwa upande wako swala zima la wazazi imefika, ushampeleka kijana nyumbani na mapokeo yalikuwaje? Na tunafahamu pia ulikuwa kwenye ndoa.
Mimi kwa upande wangu nashukuru hakuna tatizo, wamelipokea vizuri na wamelibariki.
Na kwa upande wa mume wako anajua kwamba una mahusiano mengine na ni kijana mdogo, na pengine aliwahi kukutafuta akasema vipi bwana, hata kama sawa, lakini mbona too much,
Hajawahi kunitafuta, ila na imani kwamba atakuwa anajua, lakini hajawahi kunitafuta wala kulizungumzia.
na hamna mawasiliano yoyote
Mawasiliano yapo kwa sababu tulizaa, kwa hiyo tunasalimiana.
kwenye swala zima la malezi? Na una watoto ngapi?
Watatu.
Swala la malezi mnashirikiana pamoja, kila mmoja na play part yake inapo ipasavyo.
Ndio. Ndio.
Okay. Sawa, lakini mawasiliano kuhusiana na kupata mahusiano mapya na nini hamna. Na yeye ameshaoa mke mwingine au naye hujui?
Ana mke mwingine na maisha mengine yanaendelea.
Sawa sawa. Haya, kwa hiyo wazazi kwa upande wa mama yako fresh. Tuje kwa upande wako sasa. Sawa, tumesikia umesema wazazi walikuwa wamekatakata. Sasa mpaka ndoa imesikika ilikuwa ifanyike Jumapili. Hebu tuambie, lazima kuna mawasiliano na wazazi yameendelea, si ndio?
Unajua kwa upande wa mke wangu nahisi mambo yamekaa sawa, ndio maana akapokea mahali na taratibu zote zilifanyika sawa, lakini kwa upande wangu mimi ndio kuna ugumu, na ndio maana hata ndoa imeilika kwa sababu bado kuna mazungumzo kwa yanafanyika ya siri. Wazazi wangu mimi na ndugu zangu imekuwa ni changamoto kubwa sana, na hii inaniumiza akili na yani sijui nifanyaje, kwa sababu huyu ni chaguo langu, umeona, na mimi nimeamua kufunga ndoa na huyu, umeona, na ndoa ni kitu ambacho hata kidini ni kitu ambacho ni kizuri. Kwangu imekuwa ni changamoto kwa sababu baba nilimpigia simu kwa mara ya kwanza, nikamwambia mzee, nahitaji nioe tena kwa ndoa. Akasema ni jambo la heri hilo, ni jambo kubwa sana, pia utakuwa umetupa heshima na sisi wazee wako, umeona. Huyu unamuoa vipi kuhusiana na mahari? Nikamwambia baba, paka nakupigia simu kila kitu kimeshakamilika tayari, umeona. Akasema kwaona kwao nini? Nikamwambia ndio, umeona. Mwisho wa siku akaniambia sasa nipe vigezo vyake yukoje? Nikamwambia ni mwanamke mzuri mstaarabu, umeona, ila mwenzetu yuko kwenye dini ya Kiislamu, ila ameshakubali kubadilisha dini tayari kuja kwenye Ukristo na kwao wamelizia, umeona. Akaniambia umri wake, nilimwambia sana miaka 49. Hapo ndio tatizo likatokea, akakata simu. Alipokata simu nikawa nampigia apokee, napiga apokee, napiga apokee, mwisho wa siku akanipigia yeye mwenyewe. Akaniambia na maana ndio umeamua hivyo? Unaoa mtu ambaye amempita umri mama yako. Hivi nikamwambia sababu baba, ni mapenzi sasa mimi nishampenda huyu afu na zaidi ya mwaka naye, yaani na mwaka mmoja na nusu tuko wote, nimeshamzoea na nampenda sana na uwezo wa kuachana naye siwezi, yani haupo uwezekano huo, umeona. Kwa cha msingi ni nyemsa. Akasema hapana, akakata simu, umeona. Nakumbuka neno la mwisho aliniambia fanya unachokijua mwenyewe na utajua mwenyewe, umeona. Nimekaa nikasema ngoja nimpigie mama, kwa sababu unajua wazazi wa kike kidogo wanakuaga vipuzio kwa wanaume zao. Kumpigia simu mama, alipopokea na hivyo hivyo, umeona. Tena yeye ndo kutaka hata kuongea na mimi, akaniambia babako shaniambia kila kitu utajua mwenyewe, fanya unavyojua, usishirikishe na nini. Nikasema poa, akakata simu. Nikamfuata mke wangu nikamuelezea situation iliyopo, umeona. Mke wangu mwenyewe akanajiuliza sasa tunafanyaje? Ila mimi nikafikiria kitu kimoja kwamba kitu chochote ambacho mchungaji au shehe kwa imani za kidini amebariki, basi na Mwenyezi Mungu kabariki. Ndoa ni jambo la heri, sio jambo baya.
Na hamna kifungu kwenye vitabu vyote vya dini ambavyo vimeweka sijui kiasi cha kuoana. Umeona, hakuna. Umeona, nikamwambia mke wangu sasa, ili mradi tu mchungaji asharidhia na swala la mahali kila kitu alisimamia yeye mwenyewe. Umeona, basi na Mwenyezi Mungu asharidhia, tufunge ndoa yetu. Wale wazazi ni binadamu. Baada ya ndoa tutafunga safari, tutaenda wapi? Kigoma, kwa sababu Kigoma ndio kwetu sisi. Tutaenda Kigoma, tutaongea nao, afu mwisho wa siku naamini wataelewa tu, kwa sababu tukifika kule tutachukua wazee wa viongozi wa dini, tutaongea nao, yataisha tu. Umeona? Basi humu katikati nikawasiliana na mchungaji, akaniambia basi endelea kuwasiliana na wazazi hata kama wapokei simu na nini. Nikanawasiliana na wazazi humu katikati, bado tena mambo yakawa magumu tena. Umeona na hiyo hata ndo sababu hata ndoa yetu tumeisogeza mbele.
Kwa bwana, wazazi wameweka pingamizi bwana, hii ndoa bwana hapana, ndo sababu Jumapili tumeshindwa kula pilau.
Ya wazazi wameweka pingamizi, lakini mchungaji nilimuuliza vizuri akaniambia kwamba hamna pingamizi kwenye ndoa, hata wazazi wakikataa hamna sheria wenyewe eti labda wanaweza wakatuma pingamizi ndoa isifanyike. Hapana, sisi tutafunga ndoa, mwisho wa siku Mungu akishabariki mazungumzo yataendelea kufanyika.
Okay.
Yeah.
Ndivyo hivyo mambo yanavyozidi kwenda hapa. Tunazungumza na Kitenge pamoja na bibie mama mwenyewe. Haya, sasa tutakwenda pia kwa sababu tumeshapata ule utambulisho na utangulizi wa vingi ambavyo watu pengine wanataka kuvifahamu. Kuna maswali mbalimbali ambayo watu pia walikuwa wakijiuliza mtandaoni kupitia vyombo mbalimbali ambapo wamehojiwa na nini. Tutakuwa tunakwenda kuzungumza kidogo kidogo, lakini pia kuna watu ambao wanatamani msimame wawaone. Sasa kaa hapo hapo, baadaye watasimama na utawaona vizuri kabisa, kapo mpya kutoka pande hizi hapa za Buza, Dar es Salaam. Kwa hiyo watasimama tu na mimi ni kusika hapo hapo, ukiondoka tu hautaona. Kwa hiyo ukitaka uone basi hakikisha unakaa na sisi ili uone watakapokuwa wamesimama na mambo yatakuwa vizuri kabisa, tuwaone kwa uzuri. Haya, moja kati ya vitu ambavyo wanasema ni kwamba swala zima la kulizia kwa wazazi tumezungumza, bado kuna purukushani upande wa dada uko vizuri, lakini upande wa kaka ndo bado. Ndoa imekwama wapi Jumapili tumezungumza pia, si ndio? Kuhusiana na ndoa kukwama. Watu walitaka picha za harusi kama ndoa imefungwa, lakini sasa kwa sababu ndoa bado, picha za harusi pia tutazipata baadaye.
Wenyewe wafahamu kitu kimoja, kwa vile swala la pete na uchumba na nini limeenda wazi, na maana tukifunga ndoa tunakaribisha hata nyewe waandishi wa habari mje mshuhudie ndoa yetu, mwafikishie Watanzania, kwa sababu natamani Tanzania nzima washuhudie ndoa yangu mimi, kwa sababu nampenda sana mke wangu.
Picha za harusi mama, tumejipangaje? Watu wanataka picha huko.
Wataziona siku ikifika.
Sawa. Haya, okay, watu wengine ambao walitaka kupata maswali wakasema bwana, mama umri umeenda miaka 49 na ni umri ambao kidogo inaweza kuwa ni changamoto kupata watoto. Watu wakasema mashangazi vipi, tutapataje mashangazi Kitenge na umri umeenda sasa hivi, na ni umri ambao pengine sasa ukomo wa kupata watoto inaweza ikawa pia ni sehemu. Vipi hapo?
Yaani kwa hivi bro, unajua kuna vitu vingine vinakuwa viko nje ya uwezo wetu sisi binadamu, sema tujue tu. Umeona, kwani kuna ndoa ngapi ambazo wameoana vijana na mpaka dakika hii hawana watoto? Umeona? Jambo la kupata watoto ni baraka za Mwenyezi Mungu. Umeona? Kwa watu wasipige mahesabu kwamba baada ya ndoa ambao tumeishi mwaka mmoja na nusu lakini hamna mtoto aliyepatikana. Umeona? Kwa jambo la mtoto ni Mwenyezi Mungu akishusha kudra zake mtoto atapatikana. Tukiangalia Sara na Ibrahim walipata mtoto umri ushaenda kabisa, sijui miaka mingapi huko. Umeona? Kwa muda ukifika wa Mwenyezi Mungu kuona ni sahihi sisi kupata watoto, tutapata watoto. Alafu kingine kikubwa zaidi ni kwamba huyu nimemkuta na watoto watatu. Huyu ni wa kwangu mimi. Ukipenda boga penda na nini na ua lake. Kwa hiyo wale watoto ni wa kwangu mimi. Yaani ni wa kwangu mimi, mimi ndo baba yao. Kwa hiyo tuna watoto watatu tayari mpaka dakika hii.
Kwa mama bwana, swala kumpatia kijana mtoto, tayari watoto hapo, si ndio?
Watoto wapo na kwa mapenzi ya Mungu inshallah, kwa mapenzi yake tutapata watoto wengine.
Mtoto wa kwanza, hebu tupe watoto wako wote wa umri wao ukoje, yani kuanzia wa kwanza mpaka wa tatu.
Mtoto wa kwanza ana miaka 21
21 ni wa kike wa kiume?
wa kiume.
Sasa si ni sawa kabisa na baba hapa, sio changamoto. Mtoto vipi huyu? Mapokezi yao yalikuwaje kusikia babao ndo huyu ambaye tena umri wapo sawa?
Mapokezi ni mazuri, hayakuwa mabaya kwa sababu tayari kabla hatujaingia katika uchumba walishamzoea. Wenyewe wamezoea kumuita anko. Kwa hiyo hata nilipowapa taarifa kwamba nafunga ndoa na anko, walifurahi, hakukuwa na tatizo.
Amezaliwa mwezi wa ngapi wa kwanza wa miaka 21?
Mwezi wa 11.
Wewe kijana umezaliwa mwezi wa ngapi?
Nimezaliwa mwezi wa 12 tarehe 21.
Kwa hiyo yani wewe tena uko chini yake, yani amekuzidi na siku kadhaa, yani karibu mwezi hivi, si ndio?
Yaani iko hivi bro, unasikia? Huyu mtoto wa kwanza ananiheshimu kama babake kabisa, na hata anapokuwa anakosea nikimuelekeza kitu kama baba anasikiliza na anatekeleza, na tunaheshimiana na haijawahi kutokea purukushani yoyote ile. Yeah.
Na kwako unaona bana ni fresh tu bana, sawa, ni mimi ni babako lakini umenizidi. Hiyo huwa haikupi changamoto hata kisaikolojia? Vipi hapa kuna heshima kweli hapa? Umeizoeaje hiyo?
Ningepata changamoto kwa sababu kama wenyewe wangekuwa wanaleta dharau, lakini wananiheshimu, yani wameniheshimu na kuniheshimu mpaka wamepitiliza. Na ni kama rafiki zangu, kwa sababu kama huyu mwenye miaka 21 huyu, yani muda mwingi nakuwa naongea naye, tunaelekezana vitu, inakuwaje hapa hivi na hivi, umeona? Kwa hiyo na enjoy tu, ni raha tu sisi kwetu.
Mama, watu wanasema baadhi kwenye comment wanasema umemrubuni kijana, pengine kijana hakuwa sawa, yani kama umemlazimisha hivi, umempanga umempanga umempanga, yani pengine ukamweka hata pesa ukaweka na vitu ili kijana tu akubali. Una nini cha kuambia katika hili?
Jamani, sijamrubuni hata kidogo, na wala sina pesa za hivyo kwamba eti nimchanganye kwa ajili ya pesa, hapana. Yeye mwenyewe ana juhudi zake za kutafuta na nilimkuta anatafuta na mimi nikiwa natafuta. Ni mapenzi tu, hakuna kingine.
Na hakuna kizuizi chochote cha wewe kumpenda kijana?
Hakuna kizuizi chochote.
Na kitu gani hasa ambacho kwa kweli toka umekuwa na Kitenge unasema kwa kweli nashukuru nimefika? Ni vitu gani hasa ambavyo unavikubali sana na vimekaa moyoni kiasi kwamba Kitenge hachomoki, hachoropoki wanasema?
Yaani